Yes, ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapatwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa, na kusii tu gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kuelekea siku hizi za usajili zilizosalia. Kila taarifa ya usajili ambao sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Kisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii. E bana, leo tumekuletea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Kama ulizani Simba wamemaliza masuala ya usajili bana, hiyo ondoa shaka, Simba bado wanashusha vitu na kwa sasa tayari wameshamalizana na kiungo mshambuliaji Alain Anicet Oura. Huyu ni raia wa Ivory Coast ambaye amepita pia ASEC Mimosas, amepita Stellenbosch pia ya Afrika Kusini, na kwa sasa Simba wamemsajili kutoka klabu moja hivi kutoka Finland. Hivyo moja kati ya washambuliaji hatari ambaye anaweza kucheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia pia, na anaweza pia kucheza namba 10. Huyu ni Alain Anicet Oura, raia wa Cote d'Ivoire ama raia wa Ivory Coast ambaye kama nilivyokuambia alishawahi kupita ASEC Mimosas, moja kati ya fundi wa mpira ambaye tayari ameshatua ndani ya klabu ya Simba. Simba wanatarajia kuacha takriban wachezaji watano wa kigeni na kusajili wachezaji wengine watano wa kigeni. Hivyo Oura moja kati ya washambuliaji hatari ambao tayari wameshajiunga na klabu ya Simba. E bana Simba bana wameamua waboreshe, waanze upya, waijenge timu yao upya katika dirisha hili dogo la usajili ambalo limekuwa na maboresho makubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Hivyo nakusihi tu kama huja subscribe channel hii, subscribe kwa sasa mtu wangu, ili kila taarifa ya usajili ambao sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kila taarifa ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Basi leo tukuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji mwa Ivory Coast mwingine tena anaitwa Alani Anicet Oura. Huyu pia alishawahi kupita Stellenbosch, ameshawahi kupita ASEC Mimosas na kwa sasa ametokea klabu moja kule Finland. Moja kati ya viungo washambuliaji ambao Simba wamewasajili katika dirisha hili dogo la usajili. Ni hao tu mtu wangu, na kusii tu kama huja subscribe mtu wangu utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili ambao endelea hivi sasa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi. Yaani ukisha subscribe chaneli hii, ukiwasha tu data ya simu yako, basi notification ya chaneli yetu kuhusu masuala ya usajili, masuala ya michezo, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, kutoka ndani ya klabu ya Yanga, utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo. Hivyo gusa neno subscribe kwa sasa ili uwe miongoni mwa Watanzania ama maelfu ya Watanzania ambao wanaifuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani kwa ukaribu kabisa. Simba wameachana na Steve Desse Mukwala, wameachana na Jean Charles Ahoua, wapo mbioni kuachana na Musa Pimpin Kamara, wanaachana pia na Joshua Budo Mutale, Mohamed Bajaber pamoja na Neo Maema, wote hao pamoja na Karaboue Chamou, wote hao Simba inawapiga panga takriban wachezaji watano wa kigeni na kupisha wachezaji wengine wapya wa kigeni katika dirisha hili dogo la usajili. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe pindi tu utakapotazama chaneli hii ama utakapotazama taarifa hii ya Oura kujiunga na klabu ya Simba. Ni hao tu mtu wangu ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, na kusii tu subscribe ili uwe miongoni mwa Watanzania ambao wanazipata taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii, unagusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. E bana, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Oura, mshambuliaji huyu kutoka ASEC Mimosas, kutoka Ivory Coast, ni ameshawahi kupita pia ASEC Mimosas, amepita Stellenbosch na kwa sasa ametokea klabu moja ya kule nchini Finland. Hivyo Simba wameinasa saini yake, moja kati ya washambuliaji wepesi kutoka Ivory Coast. Hakuna mali inayotoka Ivory Coast ni ya mchezo mchezo. Hivyo Simba wamelamba dume haswa kumpata Oura. Huyu anakuja kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia, Simba watawakata wachezaji takribani watano wa kimataifa na kuleta wengine watano katika dirisha hili dogo la usajili. Simba wamedhamiria kusuka kikosi chao kipya. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo na burudani.